It's Don who approached you that he was traveling to Nakuru on Winnie's case.
Yes. Yes.
What was his interest kwa hiyo case? Because alitravel, tulimuona live, hata akasema wapitie chats zangu, but nothing ever came out. Like tulingojea mpaka sahii tunangoja tusikie kwa nini alikuwa huko. Wewe juu umesema mlicommunicate kwanza, why Don? Hii swali nimemuuliza mara kadhaa, hajaijibu. So ni wewe ndiye nakuuliza because you seem like you've already called yeye ni con, and then we want to know why, what was the interest yake kukuja pale kwa nini Nakuru twice, not even once, si ni twice?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Your answers were not jiving. Unaelewa? Hiyo story yako ni hocus pocus. That was my conclusion.
Okay, so it is your conclusion. What is it that you feel I lied about?
I don't know, you're not forthcoming. Kwanza with your identity, who are you? I asked you tukiwa Nakuru. Kwanza kusema oh, niko na wale watu. Which ones? Wale wase, as in, what kind of an answer is that?
Kinyanjui, go back kidogo. Are we talking about, you've talked about the issue.
What is your profession? I asked you, what is your profession? What did you answer me? Ukaanza kunitukana.
Can we come down? Mjua Kinyanjui, you are a journalist. You know journalists are very smart people. So, nimekuuliza, let's go step by step. We talked about, achana na story ya who am I nini, hiyo itakuja baadaye ukisha answer kitu ninakuuliza. You say that mimi ni Don the Con because of the stand I pulled, ya hizo story ya kufundraise and all that. So what do you think I lied about? That's what I'm asking you. Ni nini unafikira that ni nini nilifanya that ukafikira nilidanganya? Now that you're a journalist, I know probably I should know that ulikuwa ushafanya investigation ya kutosha kukuja kuambia watu maybe kwa hii platform that this guy is lying about this and this. What is it that you feel I lied about, especially kwa hizo story ilikuwa nimekuja kusaidiwa and all that?
But you know it's a lie you were telling people. It was not a what
Which lie? Which lie? That my son wasn't sick kama?
Don, kuna vitu nyingi haukufanya ama ulifanya.
Kinyanjui, you are not answering me.
Haukuonyeshana. Why don't you answer me also? I'm trying to answer your question by asking you also. Mbona hukuonyesha
Okay, ask me your question.
No, Kinya, I think
uso ya bibi
Ask
let me interject.
yako?
Kinya, you are not answering Don. Don't answer with an answer, please. Just answer him.
Let me allow him to answer me questions then.
Okay, hakuonyesha bibi yake uso.
Let me allow him to answer me to ask me questions. Okay, ask me your questions, Kinyanjui.
Aliclaim insurance ina work weekends, which is untrue. So many things you did.
Oh my goodness. Kinyanjui, pause hapo. And that's why sometimes, umejua sometimes people say that niko na madharau and I react badly. Kinyanjui, when I use the word uncouth reasoning, like uko na very uncouth reasoning, I didn't say it kwa ubaya. Listen, listen Kinyanjui, wacha nikupeleke hivi. In hospitals, every hospital, let's take for example these private hospitals, kuna patients wanakuwa discharged weekends, unaelewa? So, and they have insurance. So you want to tell me that kama patient ako na insurance na anataka kuwa discharge Saturday ama Sunday, that patient hawezi kuwa discharged mpaka ngoje weekdays ndio insurance ya approve pro payment yake. These things work online. It happens each and every time.
Mimi nimewahi dischargiwa on a Saturday Avenue Hospital Kisumu. Nimewahi dischargiwa on Saturday.
Yeah, it happens every time, even Sunday. And you don't have, and then you don't have, Kinyanjui, listen, you
Ona alikuwa na insurance.
Nilikuwa natumia nini insurance ya Britam.
don't have to go,
Nilikuwa natumia insurance.
you don't have to go, you don't have to go kwa insurance kusema ama kwa kusema oh ati nishatibiwa so I need to be discharged, you people approve the payment. Hizi vitu hosi inatumia insurance, unaelewa? Client wa insurance, client wa hospitali sio wewe ni insurance.
How many wives do you have? Wives wangapi?
Pardon?
Kuna wabibi wangapi?
That's personal question. I have no reasons to come to so like you asking me those questions are personal.
Yeah, that is how you issue. And a figure one, two, three, you can't say. You can't say your profession.
No, we sasa kukuja kuniulizia niko na bibi wangapi? You want most of them ama you want some of them?
No, you're not straight. And people who are not straight are called cons.
So you've just proven yourself, Kinyanjui.
You've just proven yourself to 357 people listening to you that hakuna kitu yote unajua. You call yourself a journalist, but you don't have you do
I wish ningekuwa Nairobi. Hiyo hospitali ninge na hiyo insurance ningezivisit zote, ningetoka na details.
you call yourself
Sorry, ungekuwa jela sasa hivi.
Wacha nikupatie evidence kwa hii hapa so that you can use it and then come to this platform and then tell these people the truth. Eh? Insurance yangu, when a journalist, so do this. Eh? My insurance was called MUA, MUA, MUA. So Google MUA, contact zao ziko online. Eh? Alafu ask them, you see, because this was something that I brought in public. Eh? Ask them, did you people have an altercation with the, you know my name? I'm called Donald Chiluba, and my son is called Toria.
Also ask you, is your wife a doctor?
You see? Listen, listen.
Ngoja jibu hiyo.
Pardon?
You see, you are not answering any question and want me to listen to you.
Pardon?
You are not answering my question.
But sasa unanikatisha.
Yeah, it's because nakwambia you are not straight.
Unanikatisha.
Na sitaki unipeleke kwa hocus pocus iliisha. Unasikia?
Ah, bro,
Hiyo story iliisha. You cannot use me to clean yourself. You are a con as far as I'm concerned. Take any action you want. Na lawyer nitajilipia.
I cannot take, listen, I cannot, Kinyanjui, I cannot take action against you.
Utajilipia lawyer.
I cannot take actions against you because ninakujua in person.
Kinywa.
We hata pesa leo unatoa wapi? Unaelewa? I know you have met you, I know the kind of person you are. Sasa hata nakuhurumia, nichukue lawyer kwako, pesa leo utatoa wapi in the first place?
Enda uhurumie mabibi zako.
Unaelewa?
Kiza, enda uhurumie mabibi zako. Na wamebaki
But Don, you said you will answer Kinyanjui's questions.
Hapana. But I've answered him.
Ama Don ask
Which one?
You have not
Which one?
Kinyanjui.
answered even one.
Which one have I not answered?
No, you haven't answered.
And he's here trying to
How many wives do you have?
Which one? I'm not going to answer this guy that
yes.
He has a choice to answer or not to
question. Okay.
It's an
answer.
Okay, let me answer
No,
but
He
him.
Diana.
can choose not to
If
it's
answer.
Okay, let me answer him.
he said he will
Then
Let me
answer, let him answer.
hajakuja hapa in good faith.
answer him. Okay, let me answer that question. I have 30 wives.
Okay, 30. Kinyanjui amesema
Yeah.
Kinyanjui, why did you ask that question?
30.
I'm just interested to know.
You see, I want to expose his character. Muone vizuri. Huyu ni mkora.
Someone help me record this.
Haizi anything straight.
Why did you ask? Why? Do you have information that is she gave us that he only has one wife? That's the what I know. Maybe you have something else.
There's a lady who knows him very well. Alikuja kwa platform yetu akatuambia ako na bibi wanne na kule wanaishi. Sijui, I wish ningekuwa na hiyo recording hiyo acheze. Huyo mwenye alikuwa anaitwa Grace mwenyewe alirudi kusema ati mimi hata ni aktia, lakini huyo dem ataona.
Just explain.
But I believe that lady 100%.
Ati kuna lady mwenye alikuja akasema kuna mabibi wangapi?
Wanne na wanaishi Kikuyu, anaishi Kikuyu kwenye anaishi huyu Don na
Okay.
Hapo hapo.
huyo one of the wives haishi Karen na you know. Kuna details nyingi. Alisema mpaka Don sasa anafurahia TikTok, alisa anapata tao which anatumia ananunua t-shirt na cap every day kwenda live. Who will know such details kama si mtu mwenye anajiona vizuri?
You see, it's okay.
So
I think Kinyanjui, when you say his, does that make his character less? I'm just being funny here. Because anaweza kuwa hata nao 30 wives. What is hiyo inafanyaje his character to be questionable even with the many wives that he supposedly has?
yeah, having four wives buying t-shirts kila
Yeah, so
Yeah.
siku.
hizo, yani hizi zote zikiputiwa together ana come out not a nice person.
Wow.
Kwa hivyo kukuwa na four wives, mtu hiyo ni
Kwa nini hizi pesa hazirudi kwa hospitali?
Maybe he's Muslim.
character ya mtu kukosa kuwa a nice person. Kukuwa na four wives, hiyo ni character ya mtu kukosa kuwa as a nice person.
Yeah.
That's not right.
So our forefathers were nice people.
Kinyanjui, you are diverting the story from you to Don, guys.
Alicia,
No,
He's diverting.
nice.
I want to show you that he's not straight. Ajibu any question straight.
The same as you, you're not straight, Kinyanjui.
No.
Because umejicontradict hapa. So wewe unaona kinyesi cha mwenzio, wewe huoni kinyesi chako. Upo?
Sasa ameongeza watano itakuwaje?
No, there's something else Kinyanjui said.
They can
Kidogo tu Bella. Kuna kitu achana na hiyo ya wives because I don't think this is here or there, Kinyanjui. There's something else you said that you were with him in Njoro.
there's something that you saw, maybe that. Lakini hii ya wives, I don't think it's either here or there or what. Sidhani ni kitu mbaya.
Amesema FYP ameongelea Don having four wives, buying t-shirt and a cap every day, and that is how Don qualified to be a con.
Yeah.
Ama ni aje Kinyanjui? Because
Before that alikuwa amesema walikuwa na yeye na kuna kitu alisema.
Money. Sasa kupeana pay bill actually.
Kinyanjui and Don, do you know each other in person other than hiyo kukutana Njoro? Because me from sasa venye hii kitu ina turn out, I feel like the two of you mko na you have things against each, yani huyu anaogopa kusema, huyu pia anaogopa kusema. Mtuambie.
Hakuna anything ati enye mimi pande yangu ati iko under the carpet, nothing.
Yani
Unajua sasa hii story ilitokea,
Yes, there's something I was asking. Kinyanjui, there's something you said.
it happened some times ago.
I don't think, Kinyanjui, I don't think it's proper. Maybe you owe Don an apology. I'm just saying maybe you do for calling him that out of his character, because there's something you said before all this.
For what?
Ulisema mlikuwa na yeye huko and he said that he knows people or kuna kitu umesema before all this. So that's when you started questioning his character.
Yeah, alisema anafanya job na wale wasee.
Wasee wa gani?
Sasa yeye ndiye atuambie, muulize.
Abundance, abundance, abundance.
Oh, okay.
Naweza kusema kitu.
I don't know.
Those that have been listening, me, I'm here to study. He's become my study case. Kinyanjui amekuwa study case yangu, by the way. For some reason, amekuwa study case yangu proper. And bado namstudy. But what I have found out is the whole panel hapa, yeah, amedivert from him to another. He's as smart. Alafu ana trigger uto tu vitu wale watu anataja vitu.
Wacha drop tuendelee.
Subiri nimalize kuongea.
Basi wacha Don drop.
Subiri nimalize kuongea kisha nitaeka mute. Unaona eh? Mimi I've been quiet trying to study you, and there's nothing wrong with trying to study a certain character. I can also become your study case if you want. You got it? So you,
Yeah, that's the nature of humans. Tunasonga all the time.
that's okay. That's why we do assignments in universities. Okay, so you can become my study case. Okay, and I choose that.
Sorry.
And the way you're saying you're diverting these people from you to them using that tactic, saying words, saying kuweka tu vitu tu words tudogo kwa kutrigger. It's like unarusha cha, mshale alafu unaiacha inapoa. Una ta mshale alafu na so that people can get interested in you. But Kinyanjui, listen, if you thrived on Facebook na hii style, na if you thrived mpaka ukatiwa ndani, hapa pia utatiwa ndani. So watch out your steps. You're saying things that you don't have evidence of.
Ashawaitiwa ndani.
Unajua wewe you are talking out of ignorance, Mama Sita, na kama sikiza,
Si ziko hapa, si iko hapa. Si ama nikuonyeshe.
Kinyanjui ashaitiwa ndani.
sikiza, why don't you listen to me?
Ngoja nikuonyeshe.
Oh my goodness, this is so interesting.
If you have anything against me, weka,
Iko kwa nini? Kwa Google bana.
weka.
Bas.
So that Mama Sita, I don't think it's diversion because here it's a debate center.
Let me also
I would like to
Kitu
clarify
remind
nimeleta Don
something.
everyone, Don,
hapa.
Can I
FYP,
Hebu
say
this is a
wale wasichana wengine.
FYP,
something, guys?
debate center.
just give me a minute. Eh?
It's not about putting anyone on the spot. Let's just remind each other that.
No, no, no. Okay, I'm past that now. I'm past that.
Trying to put the Don on the spot.
I'm past that. Let me tell you, let me clarify something that Kinyanjui.
It's a debate center, Mama Sianam.
FYP, if
They can go at each other, yes.
FYP, just give me a minute, for heaven's sake, just a minute. Let me try and clarify something.
Okay.
Yenye Kinyanjui anasema sijui nilimwambia ninafanya na wale wasee.
Mimi nyamaza, we are not about you.
These guys were surprised.
Weka Mama Sita, weka hiyo kitu umetoa kwa Google.
Kinyanjui, nipatie dakika moja. Kinyanjui mute, nipatie dakika moja baba, dakika moja tu, alafu takupatia chance kusema.
Mimi I'll drop sasa kukuwa na mconman hapa mimi.
Haina shida, drop, drop and then I'll explain to these people. It's your choice, you can drop, haina shida.
No,
But kuna kitu Kinyanjui amesema,
Nyanjui, you want to drop without saying goodbye?
can I say something? No, can I say something, guys, please?
kuna kitu Kinyanjui amesema.
You don't, done, done.
It is just a minute.
Is it can I just I don't like interjecting, but I'll be very brief. Eh?
Okay.
I think going by what we have seen about Kinyanjui and the history and what has been played here, I can clearly see that what we are having now is Kinyanjui's niche. This is what he is supposed to be doing if at all he decides to move out and start something independently.
This one will be right and will be just. How he is going about it, he knows well. Everything that this man is saying, putting into consideration what we have seen, he is accountable for every word that he is speaking about. Sorry to say this, Don, but I also feel if Don expected Kinyanjui to apologize, then he could have asked for it himself. So I don't know if he opens his mic.
No, you don't want anyone to apologize to me.
Sorry, I'm exactly. So if you don't want,
Let him not apologize.
You see,
Yeah.
if you don't want,
Don, nilikwambia tupatane kwa neutral platform at that time tuongee issue, ukakataa.
Is this
so can I finish,
A very neutral
platform
Kinyanjui?
platform.
Saizi hiyo story imeenda, hata nimesahau the details, the questions that I wanted to ask you that you were evading.
There's something that Kinyanjui has said.
And I'm not really keen.
Pinches, kidogo, just a minute.
Don,
You concluded that you're a con and that is my stand, it will never
There's something that Kinyanjui has said.
Don,
You know,
change.
Don, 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 Don.
me, if I'm called, yes, Anita Nani, why, oh, the best center.
Niacha Pincheza malize alafu uchukue microphone. Wacha Pincheza malize.
Okay, sawa.
Actually, I don't intend to irritate anyone. I'm just trying to be here and understand this man Kinyanjui. I've gotten different faces of him, and I think I'm contented with what I know about him. And like I said, this is his comfort zone. If he is to move and start something on his own and build it on this ground, where he's handling things the way he's handling, I'll be the first person to be there. And I don't criticize your actions or any other thing. So I feel this guy has got something on you, Don. That's why he is speaking with this much of confidence. So if at all you guys can just have a conversation here, then there is nothing wrong with that. The only thing is probably maybe the fact that Kinyanjui asked, "How many wives do you have?" Which maybe it was wrong, but he asked for another follow-up question, which was, "Is your wife a doctor?" So I'm here trying to understand, like, why would he move to, is one of your wives or is your wife a doctor? Does it marry with the first question that he asked? So I'm just patiently trying to understand whatever is happening, because he cannot just tackle you head on like that without any valid and concrete reason. Remember, we have seen who Kinyanjui is, and he has taken account for every word and every utterance that he has made here. So if at all it will be wrong, you can sue him. But just have a conversation where you speak. So let us understand this Don the Con, if you can tell us. I'm interested. I'm here to witness the birth of Kinyanjui, the one who is a public sensitizer. That's why I came up here. I want to be affiliated with such kind of mindset. If you will sensitize the public, if you will create public awareness, then I'm there. If you do anything contrary to it that will make you look different or have an attachment like where you were before, I will not be there. So that is why I came up.
Yeah, minute huwa unasema niulizwe mambo ya Winnie. Host usisahau kuniuliza. Endelea.
I think I'm just done.
Hata ndio imenileta hapa juu, lakini wacha ni mute kidogo.
I'm done.
I think kila mtu anajua mbona nimepanda. Haya.
Yeah, JB, thank you, Pinches.
I was supposed to take the mic after Pinches.
Pinches knows how to bring everything together.
So do I still have the mic?
Don.
So okay. So I think kuna kitu Kinyanjui amesema hapa and I want to bring it to the public attention. Anasema ati nilimwambia ninafanya na wale wasee. So I think they were surprised while we were at Njoro and Nakuru. There's a reason why we were not arrested because of what I did, and he knows. We went, they wondered how I managed to talk to the top DCI boss in Rift Valley region and also the deputy police commander in Rift Valley region. We made a phone call, we were given an appointment, tukaenda huko hivyo. Then he said, that's what anasema.
Ah, don't lie. Ni mimi nilikuuliza ofisi.
Now you see, now you see,
Huko unazijua kwenye ziko, you didn't have phone numbers. I want to be the provincial DCI.
then there's no point, then there's no point of talking.
Yeah, you're lying here. Hiyo impression unataka kucreate at sijui you're a DCI.
Kinyanjui, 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 can't we just have nini tukuwe na decorum?
Kinyanjui, please give him time. Give him time. Give him time.
Give him time aongee, then you'll pick that microphone.
Let him give him time.
If you have a kalamu na wewe, you can write your points down, the objections, everything, write them down and you will explain. Hivi hivi back and forth kama soko haita work bwana.
Actually, wacha tufanye hivyo. Let him talk and then he goes.
Oh, yawa sawa. They don't ongea.
Kinyanjui, learn good quality. You need to have the best qualities of a good journalist. So I had connections and I connected them to these people, and we went to their offices. And the reason why, and let me tell you guys, we were going to be arrested at Njoro. There was a plan that was made. We were going to be arrested at Njoro. And it is because of what I did, that's why we were not arrested at Njoro. They know what I did. So I'm not going to say sijui niko na connections na watu aje, because that is private. Unaelewa? And another thing, the reason why I will keep on saying this and I'll repeat it again here. Me, I don't care what people call me. You want to call me Don the Con, you want to, because I'm used to it. Sometimes it entertains me. Back to you, Pinches. I don't discuss my family matters here on TikTok. Those questions, oh, sijui wife is a doctor ama nini nini. Kuna mtu nilitumia evidence na nikamtumia with all documents, and that person is Big Daddy. Nilimtumia kwa WhatsApp yake. Why did I do that? Because Big Daddy offered me a platform.
Mbona hukunitumia?
Nikasema, come on, can you reason bana? Kwani wewe ndio utasikizwa tu? Why do you have it to interject? Ama nikupatie time tena uongee ndio mimi niongee?
No, send me the proof.
All those documentations I did send to Big Daddy because Big Daddy offered me a platform nikasaidika, unaelewa? And again, I don't come on this live or any other place kukuja kudiscuss, oh, sijui wife yako ni hivi, oh, sijui nini nini nini. No, I don't do that.
What do you do?
Monday. Like,
No, continue with the Njoro thing.
FYP, you asked a question.
No, you are just continue with your point. That's what we are waiting for here.
I've already made my point.
Kinya, mpatie time, please.
I've already made my point.
No, you said you met with the deputy commandant and then why Kinya is saying that ulisema nyinyi wewe ni ule msee. I think that's the point we are waiting for. Why did you say that? Ama sisi ni wale wasee, something like that. I don't know. That's the point you are getting to. Getting at.
I have connections. I had connections and I have connections with those security agents because many of them and most of them are my friends. Now I at a personal level.
Okay.
Hao wa Nakuru.
Don, wacha nikwambie, hata mimi as a normal person I have connections.
Ngoja, hao wa Nakuru.
Sidhani umejibu. I have connections but I don't go out telling people mimi ni yule mc.
Exactly. Pia mimi na connections.
You know? Yeah. Tuko na connection mtu wangu. Huwezi jiintroduce wewe ni ule msee, alafu ukikuja huku ulikujaga kama DCI. Wacha ni nini kwanza, alafu mkung'untane.
Mtu unauliza what is your profession? A very innocent question that can be answered in seconds. Inakuwa issue. Maybe you're not working now as an architect, but that is your profession. I'm not asking you whether you have a job or not. What's your profession?
Abundance, ulikuwa umeambiwa uulize swali ingine usisahau ya Winnie. I don't know how you put it.
You know, Please, kama uko hapa chini, please respect my guest.
Because people are asking.
My work here is to protect whoever come up here. Sasa kama unatusi Don ati Don the con, moderators ninio filter hiyo word con, that is very wrong. Ata feel ni kama we are not protecting him na ako hapa as our guest. Same to Kinyanjui, don't disrespect, msi disrespect Kinyanjui. And yeah, that is very important. Kuhusu Winnie, you know, hatujamalizia hii upande ya Kinyanjui and Don are having issues. Kinyanjui alikuwa anaandika points zake chini ndio tuende kwa mambo ya Winnie. Again, let's not pretend as if hata wewe hujawahi jigamba, mtajua mimi ni nani. Yet wewe tu ni Abundance in the middle of Naya, a dry village. Hata nijua mimi ni nani. Ile tu ya mi ni wale wasee. So guys, tusijifanye kama kujigamba ni kwa kila mtu. Sisi hujigamba hapa. Why do we have to insist that what was the meaning of sisi ni wale wasee? Si sasa venye Kinyanjui hata haya anaweza jigamba hapa. Mimi nilikuwa mimi unijui, enda Google ujitafutie. Na saa hii ameenda chini, ameenda chini, anakanyagwa mpaka na Mwakio. These things do happen. Tusijifanye ni kama ama wewe hujawahi piga kifua. JB, can I remind you wakati ulijipiga kifua? Ulijipiga kifua wakati wa Mpaka mkatuambia mtaenda mpaka High Court, and here we are, hata koti moja hamkufika. So these things huwa zinafanyika.
Koma, Abundance, koma, please.
Bibi umeshikwa.
Tusijifanye ni kama tunataka kuweka huyu kijana wenyewe ati kama you can see that kifua is big enough kupigwa, guys. Ati mimi ni yule msee. How did you do this? Mimi ni yule msee, kumbe ni hiyo siku ilikuwa tu nyota yako. Sawa sawa. Huh? Yeah, I'm not on anyone's side. Again, Kinyanjui.
I know you are trying to make him comfortable, but it's okay. Abundance, wewe tunakuelewa. You are trying to make him comfortable. Wewe unajua ile kujigonga doni ujigonga si ya hii yenye si ujigonga. Ni ile kujigonga ya the way aliingiaga TikTok as a DCI. Wacha tu ni mute waendelee kwanza. Mimi niko kwa kesi ya Njoro.
Aya. So Kinyanjui, do you have Yeah.
Yeah, wacha Don aongee.
Kinyanjui, okay, Don, kama kuna kitu unaweza ongea ama Kinyanjui, so that we can go to the next nini, the next point. Cha muhimu, we respect my guest guys hapo chini.
Don amenyamaza. Are you through? Mr. DCI, are you through?
Just ask him, Kenya.
No. Hii issue nilimwambianga tuendea neutral platform akakataa.
I think it's true. Abundance koma.
Sasa hata sijui naamshwa ya nini na it's a bygone. He's no longer conning people. Wacha aende na yenye alienda nayo. Yeah, it's raining in Nakuru.
But do you have a question for him? Just go ahead. Muulize tu.
No. No. But he cannot use me to clean himself.
No.
He's not clean.
Then I have a question for you, Kinya. Why? I thought you guys were friends. The way I saw you mkikuwa huko kwa Winnie, I thought you kuna vile mmejua majamaa, you guys are easy on each other. I don't know where did all this bile come from, because nakusikia ukiongea na Don, you're coming at him hard. When did this all start? Ni wapi mlikosana ile pengine some of us missed that, because the last time you were good mkienda kwa Winnie.
There is nothing tulikosana behind the scenes or anything. Ni tu story ya kujaribu kukon watu TikTok using that story ya mtoto. That is all. Hakuna ati dem tulitakiana, alinirusha pesa which I never even complained about. Yeah, so
Alikurusha pesa.
yeah, sikujua akinirusha lakini that's what it was.
Nakwambia kuna chai ya Abundance hapa, naomba umute alafu sisi tumuulize maswali na FYP na hao wengine wote wako kwa panel. Hao watu hawajanini hivyo bure.
But Kinyanjui,
Kwani amemuita con hivyo confident hivyo
Yeah, hapo kwa pesa, hapo kwa pesa.
Kinyanjui, Kinyanjui, other than telling us Don has four wives and his wife is not a doctor, there's nothing substantial umetuambia.
Yeah?
Could you just prove to us that he is a con?
You didn't get the part. You didn't get the part that he refused to answer why the money was not being sent to the hospital. Or you missed that one?
Can I say something? It is funny if I can say something, you know what is even funny is we are having a discussion that involves somebody that is here and we are answering on behalf of him.
You didn't ask him, Kenya. Ask him.
The mere fact that Don is not responding to this thing and Kinyanjui is hitting below the whatever this heart and there is no response, let us put it to rest and just give Don the name yenye amebatizwa nayo.
Yeah, ni kama kuna watu wamejaribu kutuzima hapa kuni bring down, but they won't succeed.
Unaona? Unless FYP you are the Don, Gogeta you are the Don, or JP is the Don, or I am the Don, we cannot say anything. I think silence speaks volume. So let us leave that thing rest like that.
Yeah, but Pinches, Pinches, we are not answering for them.
And
We are only asking leading questions or trying to get a question. I think from my part, I'm just asking questions, not answering on their behalf.
although you know clarity, we can get clarity from the both of them. They are all here. The fact that Kinyanjui is speaking na anaongea peke yake and we are here, we are witnessing this stuff and there is no response. I think even me, I can just conclude by saying that the name that has been given to this guy, we baptize him with that until
Pinches, Pinches. I'm gonna oppose you by saying that every time the Don talks, Kinyanjui interrupts.
I don't think it's fair.
So maybe he's decided to go quiet on that. I don't know both of them.
I don't wish to know them, but every time Don talks, everybody knows here you've been telling Kinyanjui to shush because he interrupts.
Okay, then.
Yes.
Okay, he is here. He is here. Kinyanjui, can you mute? Let us all mute. Let him speak.
Nimesema several times aongee. Hiyo ni kum
Na Kinyanjui, before Donna aongee, let me ask you. Don alikugonga pesa. Now you have reasons as to why you are calling Don the con. Don alikugonga pesa.
That is not the reason why I am just the way I am, vile mi hufanya exposes. Hiyo ni nilijua, nilirudi kujua amenigonga baadaye, very much later. So sio kitu ati iko kwa roho. Tena saa 3K ni tunaweza tuma tukosane.
Oh, alikugonga 3K. Okay.
Yeah.
Kinyanjui, maybe I can ask you a question sasa, yeah, about Winnie. When and how did you know Winnie?
JB, JB you will, but Don hajamaliza kuongea sasa nisiambiwe ati ni mimi nilimzuia kujiexpress.
Na pia msisahau hii ni TikTok. Don anaweza kuwa pengine anajikuna matako ama ameenda choo kukunya ndio ameweka mute.
Okay, Kinya.
Sianam is here for Don.
I don't know him mimi. Anaweza kuwa ameenda kunya ameweka mute ama anafanya kitu, so muonge, endeleeni kuongea.
Okay, so that's true.
Aya, JB ni aje?
Poa sana, poa Kinya. Nilikuwa nauliza when and how did you know Winnie? Ni mtoto aliwaleta pamoja ile time ya mtoi ama wacha niende direct hivyo? Ama ulikuwa unamjua even before the incident?
Yeah, nilikuwa namjua before.
Au ulikuwa unamjua before? That one I believe.
No. Sikuwa namjua before.
Oh, haukuwa unamjua before?
I didn't know her, yeah. Nilikuwa nimemwona kwa live.
Na Don ulikuwa umemjua kwa live ama ulimuona pale? Like did you have prior communication na Don before a travel kuja Njoro?
Yes.
Au mlikuwa mshaongea?
Yes, aliambia wanakuja. Na sio msiambie mtu.
So Winnie story ndio iliwa Ehe.
Yeah, so they are coming. Wako wataka watu wajue hii mission inaendelea. And I didn't tell him.
Okay, it's Don who approached you. How did you approach each other on the issue of Winnie who was not even very famous?
Ebu request the question ndio nielewe.
Nauliza hivi, how did you approach each other kwa inbox? Was there any interest? Like how did you approach one another? It's Don who approached you that he was traveling to Nakuru on Winnie's case.
Yes. Yes.
What was his interest kwa hiyo case? Because alitravel, tulimuona live, hata akasema wapitie chats zangu, but nothing ever came out. Like tulingojea mpaka sahii tunangoja tusikie kwa nini alikuwa huko. Wewe juu umesema mlicommunicate kwanza, why Don? Hii swali nimemuuliza mara kadhaa, hajaijibu. So ni wewe ndiye nakuuliza because you seem like you've already called yeye ni con, and then we want to know why, what was the interest yake kukuja pale kwa nini Nakuru twice, not even once, si ni twice?
Yes.
What was the interest?
Alilala. JB, it's unfair to ask me the question when the person is here. You can ask him. What is his motive?
Oh, the problem, he doesn't talk, Kinya, and we saw you together.
No, asking, kuna kitu alikuwa anafanya guys, you know, mtu akienda mute, Kinyanjui usitumie hiyo ati kama kumwattack we na wewe. JB anakuuliza according to how you are talking about him.
Okay, let's move on. Then we'll answer your question.
No.
Ukirudi
Sianam, I don't think you're being fair. Whatever Kinyanjui has just said, he cannot, the Don is here. Let him answer that question, because how would Kinyanjui,
Sasa ameweka mute.
hapo sasa.
JB's question is okay.
Yes, ndio namwambia
But I don't think it should be directed to the
And Don has never been
Kinyanjui ajibu
Don,
willing to talk.
question.
to Kinya.
Don hajaitaka kuongea.
Ebu,
That is why nauliza, because you were together and you know calling someone a con is a big word. You don't just come out and call someone a con.
yes.
We call people cons because
Ona, guys,
Exactly.
we have
guys, if I can say something, if we want to tackle this thing, let us tackle it head on, eh? Hakuna blanket ya kufunika wakora, sawa? So it's one way or the other. If Don does not want to speak, I don't see what he is doing up here. You can bring in another person.
Because we cannot listen to Kinya. Itakaa ni kama ni allegations.
Hata nishani ashasema hapa anataka
Wewe na wewe
Ni
kutoka.
fungua hiyo mic.
allegations. Ni allegations. It's just
Just get kama
Na ni mvuvi
allegations now.
Kinyanjui asemi ukweli. Ndio hiyo ana drive. See, I told you mweke kwa kio kubwa uone.
It's okay. Then you cannot be his advocate.
But he's always in the car now.
Mama Sita.
You don't know Don. Don is always in the car, ni kama nyumba yake.
I mean, I don't know him by the way. I'm just
So seeing him kwa gari imaanishi ana drive.
No, ebu guys, listen
simjui, simjui.
He's always in the car.
Toa mute Don. Toa mute.
Hapo ni nyumba yake venye naweza fungua hapa mnione jikoni.
to me three guys.
Ama amegonga mutu,
Hapo ni nyumba yake kwa ile kona yangu.
Eh, pengine
Let's do this,
ama
amegonga mtu.
guys.
amegonga mtu.
Yeah, unaona amewaonyesha kitu.
Let's do this. Don akirudi utamuuliza hiyo swali.
Amegonga mtu, so ni mchango tena.
You proceed.
Asalala.
Eh, JP.
JB, JB, Koma, I'm having a discussion with my brothers, eh?
JB wewe.
I'm having a meeting with my brothers. I'm almost done. But now, Askiza, just give me a few.
Continue. You need to focus. Kama
Okay, then wacha mimi nakutaka wewe.
Okay, tumpatie afi.
Lakini wewe nani Kinyanjui?
Woi, nani ameshuka? Mvuvi ameshuka amekasirika.
Kinyanjui.
Ay, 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 ay.
Na si we all know, si ati nini ni mchango. We all know huyu Kinyanjui alikujaga hapa time ya Chira kufanya nini. Si Kinyanjui Don. We all know. But tutangoja kama ataongea. Si amesema anasikiza. We sasa Kinyaibu nikuulize on Winnie's case. Wewe ulimjua, uliapproachiwa na Don muende kwa Winnie. What was both of you your interest kwa hiyo case ya Winnie? Because I saw when Winnie alikuwa anahangaika kila mahali, a lot of people walimpatia mgongo. Ilikuwaje mlikuwa pale ndani ya nyumba ya Winnie?
Let me correct you.
Yeah.
Niliapproach first na Mwakio akaniambia tunakuja na mtu. Unamjua? Nikasema namjua.
Yeah.
Shamuona kwa live.
So aliwaleta pamoja, aliwashikanisha.
Siwezi sema hivyo, yeye ndiye aliniintroduce kwa Don ati wanakuja.
Who catered for their stay and everything, because they took an hotel and all that? Eh?
Na pale mimi najua bili ya hoteli pale tulikula ilikuwa na Mwakio.
Okay. Okay, did you meet with anaitwa nani huyu mama wa Firimbi? Anaitwa nani nikumbushe? Did you meet with her?
Priscilla Waimani.
Eh?
Priscilla Waimani.
Eh, Priscilla Waimani.
Yes.
What did she come to do?
I don't know. Sikuongea naye directly, waliongea na Mwakio. But I think she came to fix us arrested kwa ajili iko pale walienda nyuma ya hiyo police station.
Abundance.
Ehe.
It was a suspicious something. Ni kama alikuwa anawapea pesa.
Okay.
But I can't swear on it.
Anguka nayo Kinyanjui, kwani kesho. Priscilla ni kama alikuwa anawapea pesa.
Priscilla, to the best of my knowledge, alijaribu kutushikisha.
Priscilla alijaribu kuwashikisha.
That is what I think.
Okay, na ni nani huyo umesema walikuwa na, alitaka kupea nani pesa?
Maaskari wengine tu hapo siwajui, but
Okay, alikuwa anataka kuwashikisha. Guys, nataka mpay attention. Alikuwa anataka kuwashikisha.
in my opinion, yes. The three of us, yeah.
Okay, in your opinion. Because Don too said the same at walikuwa washikwe. Now, I want to tell you Kinyanjui that are you aware Winnie aliingia live hapa hapa magazeti, hapa hapa magazeti akasema
Hapa si magazeti JB, koma.
Tuko YTK.
ngoja nini simu inapiwa. Do you know aliingia si magazeti hapa hapa nini hapa kwa Abundance akasema Priscilla alikuwa ameenda kumshikisha.
TikTok.
Are you aware of that?
I'm not aware and I don't think I agree because Winnie is the one who was writing a statement against us at that particular time.
Okay. Okay.
Huyu ako nyuma na makop, Winnie is writing a statement. So kwa bahati mzuri tuliona tukaona what she's writing, tuliona what she's writing.
Kwa hivyo alikuwa pale to cover Winnie. She was there for Winnie. She was there for Winnie, not after Winnie.
Priscilla Waimani was there for Winnie to protect Winnie from even social media people and not after.
That will be correct in my view. In my view, that will be correct.
Like Kinya umesema Priscilla was there to protect Winnie from social media people ama spies because you suspected something had happened, so she was there to protect Winnie and na si kustaki Winnie.
Yes, that's what I've said, and it's my opinion, my assessment of the situation.
Okay. Okay. No, I'm not recording. Why record seriously? Si kitu iko kwa bloggers already.
Itarekodiwa tu anyway, utaiona pahali, but we can proceed.
Kinyanjui, are you safe for saying these things? Because Priscilla ni mtu ametoka hapa nje akasema yeye ni mtu anajuana na gava. Guys, sijui, unajua mi ile kitu ninataka mjue out of this story, there is no way umefiwa na mtoto and you're protecting, like what is it called? I even lack words venye nitaiweka. Like, are you seeing there is something that the role that Priscilla Waimani played kwa hii story? Ningekuwa Kenya singeongea, singefungua hii mdomo kubwa hivi. But are you seeing that, are you agreeing with us that Priscilla Waimani played a major role kwa mtoto wa Winnie? And Mwakio knows something.
In terms of, in terms of
Msisahau hiyo.
What role?
Because the mother said Priscilla Waimani alienda pale, ujue huyu ni mtu alikaga kwa nyumba yake for 7 days. Amesema Priscilla Waimani alienda pale, ye alisema alienda pale kumshtaki wakati aliulizwa hilo swali, na wewe umesema walikuwa pamoja. Najua huko haukuona Winnie akiongea hizo story hapa, na we ume contradict kabisa, and I think we believe what you're saying.
Thank you. Okay, if it's in that context, walikaa 7 days doing what? So she
Wakati mtoto alikuwa hai ndio nakwambia Priscilla Waimani was always kwa maisha ya Winnie even before mtoi pass.
I know.
Wakakuja wakakosana kwa yeye kuomba pesa, Winnie kumwanika. Kwangu mimi ndiye nilimwanika kuomba pesa ya mchango yenye walikuwa wamechanga.
Okay.
Then after mtoi alikufa suddenly, tukawaona pale, tukaona kina Don pale na Mwakio, and then tukasikia Priscilla Waimani pia alikuwa huko. Tukauliza Priscilla anawezaje enda pale, tukauliza Winnie na mlikuwa mshakosana. What did Winnie say? Alienda pale kumshtaki. Unasikia? Na wewe umekuja hapa ukasema she was there to protect Winnie. The question is from who and from what? From social media people. Jumesema mlikuwa mshikwe. That is what I understood. So were you silenced by in any way? Sorry, were you silenced in any way? Because your agenda was to know how the baby died. Were you compromised in any way?
Not at all. No, zero. Let me tell you what I've said. Let me repeat. Niliona statement ya Winnie akiandika. I read it. At least I read the first paragraph na zilikuwa zinatu implicate. So mbona ako ameandika ya Priscilla? I don't know, maybe alikuja kuandika, maybe angeandika baadaye. But chances are that those people are working together.
Priscilla Waimani and
And Winnie.
Okay, hebu tucheze na live goal 600 people, ni handouts peke yake please. Alafu tu tap tap. Maswali ni mengi. Wacha ni nini hapa? Wacha ni mute hapa kidogo, I make a phone call. Congrats Kunilicious. Wow, I thought it was gossip. Kumbe ni ukweli. Haya. Congrats.
Eh, Cornelius amepotea by the way.
So what? Kunilicious amesema ako na baby mdogo. Ndiye ameandika hapo.
Wow.
Congrats. Congrats.
Congrats.
Yeah. So watu wanasema tuongeze nini, uongeze volume ndio saa zile unaenda kuexpose Don watu wajae wasiboeke. So why did you call Don Con?
Sisi tume
Why were you comfortable calling him Con?
I thought I've answered that question, but maybe I'll repeat.
Eh?
Alikuja kwa platform yetu tukamgrill and his answers were not satisfactory. And the major one is, why was he collecting the money instead of sending it to a hospital pay bill?
Okay. What do you think happened to mtoto wa Winnie?
Hizo zingine ni incidentals.
According to you, Kinya, as a journalist, what do you think happened to mtoto wa nani? And it doesn't have to be like something bad happened, according to your understanding.
I had said, and I repeat, that Winnie could have done better because mtoto alikuwa na breathing problems, angepelekwa the nearest hospital, not the PGH, which is like an hour away or maybe 50 minutes, 40. Angepelekwa ile hospitali Winnie alikuwa admitted.
Are you aware Winnie akinipigia mtoto alinionyesha amekufia kwa kahosi kadogo, si hiyo hosi yenye unaongelelea?
I'm not aware. Nilisikia tu alionyeshana mwili wa mtoto kwa live.
Okay. Who brought in the postmortem guy?
The police.
Pathologist?
The police.
Police brought.
Yes. And that's the standard procedure everywhere.
Okay.
Huyu anasema ati ngoja, huyu anasema I'm not aware of anything.
So I think I would go back.
Yeye aliona Winnie, aliona huyu mtoto akiwa live na akaa amekufa. Wewe Makogoti, stop being stupid. That is something. It's not nothing.
Umekuwa mkali. FIP, chukua mic.
Yeah, kuna tuongea tu for the sake.
Don, I just nani Kinya, I just wanted to say, Don, najua hakuna jibu hata swali juu ya Njoro. I just wanted to say like the way you're giving the toxic vibes, it's from Mwakio. No one, no innocent person goes to that platform. Be sure we'll be coming to your platform. Fungua moja. Be sure we will be coming to your platform to listen to you because you know this is TikTok and I at first I thought you don't know how to talk.
I will proceed.
But now I'm sure you'll make it on your own.
Yeah. Mpaka Glado alisema ati Don na Mwakio waliokota kamzee Kanjoro kakukata Napier grass wakajifanya ati ni journalist.
I don't know. But I don't know why people had the assumption that Kinyanjui cannot talk. Pengine ni wale tu watu hawajamsikiza for long. Because me, as I said, I've listened to Kinyanjui. He can express himself and his points are valid. Anaenda tu polepole lakini anafika.
Thank you for the platform.
Lakini
You see, if people are saying I'm lying, they should
okay, anaenda tu
Kuna simu nafaa kusoma.
say the truth is this. Unaona, hakuna mtu anasema the real story is B. Wanasema tu A is wrong, but where is B? You get?
Kinyanjui, nikurudishe kidogo hapo kwa swali yenye JB alikuwa amekuuliza yenye ulisema Priscilla was protecting Winnie, na JB alikuwa anakuuliza alikuwa anamprotect from what? From public. Do you think alikuwa anamprotect kwa sababu the whole story was just cooked, ama alikuwa anamprotect from now that she had a sick baby from when you are going through such issues you don't need too much pressure ama you don't need stress. So alikuwa anamprotect from what? Was this story true ama what was her interest?
I will tell you my opinion is that maybe they had a plan together. Kwa ajili kuna wakati huo JB amerefer yenye walikaa a whole week together kwa nyumba ya Winnie. So ni marafiki zaidi ya vile mimi ama Don ama anyone else alikuwa rafiki wake. But the person who can properly answer that ni Priscilla. Me, I'm just speculating on analyzing according to my knowledge or what I saw. It was quite intriguing. But aliongea na Mwakio, sijui waliambiana nini, but waliongea tu juu juu.
Sawa. Me, I would go back to the point of view and Don. I don't know Don kama ako ready atuambie kitu ama Don sasa yuko very busy. Have you chosen silence, Don? Si hata uandike hapo chini because you're listening to us.
Don't worry hivyo. When he's cornered, that's what one of his escape routes. It tries to be a busy Kenyan.
Wacha nataka kuongea kitu.
Kinyanjui.
Ngoja kidogo Pincha, nikupatie mic dakika moja tu. Nataka kuongea kitu. Kinyanjui, kama umeamua unataka ku open up, open up everything, kwa sababu hauwezi kukua pale alafu useme hujui Don aliongea na Mwakio nini, hujui Mwakio aliongea na Priscilla nini, na wewe ulikuwa pale, so ulikuwa pale kama kivuli tu, na wewe ulikuwa mmoja wao.
Maybe this way.
Lazima you know everything. Ni ukuwe muwazi kwa kila kitu, si ati hapa kwa sababu uko na Don unataka kila kitu kuvamia kwa Don. No, ongea kila kitu madamu ufunguke roho yako. Na kama wewe unamwogopa Mwakio juu ya matusi, umeamua kufunguka, funguka kila kitu, kwa sababu hukuwa pale kama kivuli, ulikuwa pale ufuatilizie any step after step. Nimemaliza.
Okay, I understand you, Bella. You want me to incriminate Mwakio, but I cannot lie even if saizi tumekosana ati nidanganyane. Mwakio alienda pale Priscilla yuko, I didn't. So I couldn't hear what they were discussing. But wakirudi, they were just talking about, no, sijui nimetoka sijui Nyahururu, sijui nini. I mean, mi nilisikia the general parts of the story, the general part of the talk. And I don't think Mwakio alimuuliza kumquestion anything because angetuambia tukirudi kwa gari.
Okay, you went pale kwa sababu wewe ni journalism. Kwa nini journalism lazima ajue fununu zote?
Ah, Bella, that is wrong. I went there because I was in Mwakio's group na mimi ni wa Nakuru na Njoro is near Nakuru.
Ah, kwa hivyo na sitaki ati kwa sababu nimeongea hivi utoe siri za Mwakio ama nini. No, it's about what you went there to Winnie and to Priscilla and to Don. That's all. Si mambo ati siri nini.
Abanda, hebu kwanza question huyu Zuma wako kila saa ananiongelesha negatively.
Ah, ah.
Hebu mpandishe hapa aongee. We will go one on one.
Kinyanjui,
Zuma, Zuma,
hebu acha hapo niongee kidogo.
Zuma, usikuwe keyboard warrior. Relax. Don't be.
Wewe Bella, even if you have your misunderstanding with Mwakio, you have to run to know that Kinyanjui wa mame, they fell out with Mwakio, hawajafikishana pale mmefikishana.
No, akuje hapa juu.
One thing is huyo Don na Mwakio, they drove from Nairobi to Nakuru. They were driving the same car.
Wacha nikwambie Njeri, hujani understand.
Let me finish. Let me finish because you are always talking. No, I understand it. Let me finish. The other thing is kuna mtu hapa ameandika Mwakio na Don, they slept in one room in the hotel. I don't know if it's true or not. Na you cannot be babysit the grown-ups, two grown-up kila pahali. So usianze kunini kunel Kinyanjui kwa nimekuelewa, nimekuelewa.
Wewe hujanielewa, usibadilishe topic.
Unasema ati kwa nini hujui?
It's not about Mwakio. Nimesema it's not about Mwakio.
Lazima no, me I'm not stupid. I'm not stupid, okay?
It's not about Mwakio.
You are just using reverse, you are using reverse psychology, okay?
Awe uwazi everywhere.
And that is unfair to him because wewe mlikuwa mmekosana na Mwakio, yeye they are fair.
Sasa kwani wewe Kinyanjui hajanitusi mimi? Si amenitusi mara nyingi sana.
Hata mimi alini betray, lakini that is you and him. Lakini wacha kuanza kumuuliza, lazima ujue kila kitu, walikuwa pamoja. That is unfair.
Sasa kwa hivyo kila kitu hajui, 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 hajui nini, na yeye alikuwa pale one of them.
Maybe hawakutaka wajue, maybe walikuwa wanaenda kando wanaongea. Na one thing, those two people, Mwakio na Don, they are so smart.
Hebu ni nini nimesema sijui?
Wamekaa hizi streets, they know how it is.
Bella, nimesema sijui nini? Hebu endelea, elaborate.
Huh? Si kila wakati you just want Kinyanjui reke njarie nawe kiria mũnua githĩ ndwanyendirie githĩ ndwathire kũnyendia we
Wewe Njeri umekuja hapa na vitu zako. Nimeiweka wazi kabisa kwa sababu kila kitu akiulizwa na J-Bank.
na twarĩtie nawe Kinyanjui ngakwĩra ndũgathiĩ kũnyendia ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũrĩa mũnua na kũu we.
Ongea lugha ya taifa wewe, ongea lugha ya taifa.
Don't use I was talking to Kinyanjui, I was not talking to you.
Ongea lugha ya taifa.
Usianze kuonini reverse psychology na Kinyanjui. Kinyanjui amesema they have fallen out with Mwakio, they are not enemies.
It's not about to fall out with Mwakio.
Na
Kila mtu is not about that. Hapa tatuongelee Mwakio, hapa tunaongelea what was going on to Winnie Pesa zenye kwa nini anamuita the Don ndio afunguke.
no. He si lazima ajue kila kitu, si lazima ajue kila kitu. He just said he didn't know everything, and those people, they drove from Nairobi together and they drove back.
Hey.
And somebody wrote here kama ati walilala pamoja, na mimi nikiwa sitaki mtu ajue kitu, I will call somebody kando nimwambie njoo tuongee, or we write WhatsApp together. Ha? Usitreat Kinyanjui kama mtoto hata ikiwa hajui kujiongelesha.
No, the truth is that wamejaribu kupost story yenye hakuna.
Kwa kama mtoto wewe na Kinyanjui your age is more than me. Nitaongeleshaje kama watoto? Wewe usitutoe nje ya mada. We are not here for you, Jerry.
Ah ah. No, but just cut it.
Jerry,
Wewe uko na problem na Mwakio, just leave Mwakio alone.
It's not about me and Mwakio. Why you want to insist it's me and Mwakio?
JB, talk.
Jerry, hebu hold
Huyu
I also I
kwanza.
Mkenya vipi huyu?
don't, sorry, yes, say Kinyanjui.
Host control this line. Jerry hold, niulize Bella ni nini nasema sijui.
Hapana.
Umesema nimesema kila kitu sijui. Like I'm an idiot. What nilisema nini sijui?
No, it's like Kinyanjui, wacha nikuelezee. Nimekwambia umeulizwa kuhusu Priscilla, ukasema alikuwa amekaa kando wana discuss na Mwakio, hujui. Ukaambiwa kuhusu mambo ya uongee kuhusu kwa nini unamwita Don Con, ukasema okay, alikuna pesa sijui alikuzimia hivyo. Umeona eh? Ukasema ukaulizwa tena
Hivyo ndio wewe umeelewa. But that is not what I said.
What? Si mimi niko hapa nimewasikiliza, nimemute tu.
And the way you understand me is your problem. Is not what I said. It is you who's misunderstanding me. So that's your problem. Can we proceed to the next question?
Who, me?
Sasa sijui niseme niambie.
FYP niko kwa simu, FYP niko kwa simu, si una nini, una balance. Pinches ya nani?
Yeah.
And protect Winnie. Why was Priscilla there according to you?
So can I answer the question?
Mhm.
In fact, ukisema before nijibu hiyo swali, if Kinyanjui said that Priscilla was there to protect Winnie, he's lying. Kinyanjui knows a lot. So venye tulienda Njoro the second time, we did find Priscilla there. In fact, by the time we were supposed to be arrested, Priscilla was already there. So Priscilla had a complaint against Winnie. It was not all about protecting Winnie. There was an issue between her and Winnie. And I was so interested to know why was Priscilla there. In fact, I was even asking
So first time na second time mkienda Priscilla, you know Priscilla was there ile siku yenye mtoi alipass.
JB, najibu kulingana, I've only seen Priscilla once na tulimwona the second time venye tunarudi.
Eh?
The first time tulienda Njoro usiku, so the second time, the next day we were going back to Njoro police station, ndo tukapata Priscilla hapo hivyo. So I asked Priscilla,
Alikuwa ameenda kustaki mama amefelewa na mtoto according to you. According to you.
that is what she said. That is what she was even going to record a statement that Winnie anamharibia jina. That is what she said. And I asked her, like I was so interested, nikamuuliza, okay, what is Priscilla doing here? So nikamuuliza, like, ni nini ilikuleta hapa? Akasema jina yake inaharibiwa kwa mtandao and all that, sijui Winnie anaharibu jina yake, and she came to record a statement and then she left.
Siku mtoi amekufa, the same day mtoi amekufa.
Not, no, hiyo time tulikutana na it was not the same day mtoi alikufa. Si mtoi alikufa, was it a day before we went to Njoro?
But you met twice. You met twice. With
No, Priscilla I've met once, me once, once.
Okay. So hebu nikuulize, what was the purpose of you going to Njoro, because you never came out with any report?
Yeah.
You didn't say anything that took you there.
So let me put things straight here once and for all so that maybe itajibu swali yako. That's why maybe unasemanga niko slippery. I'm always careful with the kind of words natumia, especially on this case. Eh? You remember, JB, I was in your platform before hii issue ya Njoro. And you people are so much concerned, mnasema mtoto amefariki, mtoto hajafariki. Everybody had an opinion. Me among those people had an opinion, nikawambia okay, mnasema mtoto amefariki, hajafariki, hajafariki. Can you people even make phone
Don't wacha nikukate. I know it's very bad kukukata, lakini naona ni kama una introduce hiyo story ya mtoto amefariki hajafariki ati kwa platform yangu kufanya kunipea ndio ikuwe that is the reason why ulienda, to make it convenient for you. Kwa platform yetu ndio yule mtoto alionyeshwa akiwa amekufa. I am the one who broke the news. So there is no way you are giving me the answer that you are going to answer me why you went there with a lie.
Platform yangu ndio ilisema mtoto amekufa na wala hatukuwa na wasiwasi. Actually hata ni sisi tulianza kuuliza mtoto alikufa saa ngapi, juu lips zilikuwa zimeanza kuturn. So kwa platform yangu hatukuwa na shida ya kujua mtoto amefariki ama hajafariki, because if I accept with that kind of statement, then it means already utaniambia, so you went to confirm for the entire TikTok. Aya, wacha ni mute, endelee.
Okay. I pray you don't interject me again, because sometimes you see when you interject people, they tend to forget most of the things. So I went there with a person that I planned with to confirm, is it true that whatever was said, mtoto alifariki ama hakufariki. Kinyanjui is here. I was made aware that Kinyanjui knows Winnie. So then we told Kinyanjui, before we get to Njoro, can you go to the morgue and confirm whether it's true mtoto amefariki ama hajafariki? Because I was made to understand that Kinyanjui alikuwa anajua huyo mtoto. So Kinyanjui made it to the morgue before us. And then he confirmed to us that kuna mtoto ameletwa hapo na mtoto amefariki. And then there was something weird that he told us that kili happen kwa morgue.
Wengine wawili. So those were the things that I came to clarify hiyo time. So hiyo wakati watu walikuwa wamechangia Winnie sana around home, si ati watu wa Njoro wako wamechangia Winnie. It was something hata kulikuwa na posters zimewekwa hata kwa my mom's shop. Kulikuwa na poster with even a pay yenye watu walikuwa wanachangia Winnie hiyo time. So people really came through for her bila hata kumjua. Another thing ni ati Winnie had two husbands, walikuwa wanaishi the same house. Kulikuwa na driver and another guy who was a permanent. The driver was not permanent, alikuwa akikuja akienda. So that was the story. Kwaherini.
Ah, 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 ngoja. Ah, yeah. Ii.
YTK, uliza, ninataka kushuka niingie class.
Umesema umeconfirm mtoto ni wake,
Hiyo time mimi hata saa hizi nobody knows that mystery even as neighbors. Juu alikuja na hao watoto wawili twins wakiwa wadogo.
Walikuwa na nyonya,
E, walikuwa wadogo.
Walikuwa na nyonya nyonya.
Mimi sikuwaona, I cannot, siwezi sema kitu yenye sikuona, so siwezi sema ati walikuwa wananyonya.
So, au wadogo wote sasa wamekufa.
Yeah.
Okay. And hapa penye anaishi
Lakini sasa ako na other two, ako na other two boys ambao ni wake, watoto wake amezaa wakubwa.
Ukiona hivi unamuona, ukiona like unaona tu unaye ni wake.
Si ati ni wake, it is verified ni watoto wake.
Okay.
Yeah.
Okay. Maybe she had personal reasons as to why hakuwa anataka kutuambia because alituambia mimi when I was changaring for her here, me myself nilichanga. At first I questioned the documents, nikacharazwa na watu, nikacharazwa wakasema mi niko na roho mbaya. And in fact ile inaitwa the letter, I questioned it here, I analyzed it here for 30 minutes. Then nikakuwa mbaya. So I felt guilty. Ni guilt ilikuwa inaniua. Ai, mi ni mama ya watoto and now kila mtu was like, "Hey, no stop, no, no stop." So akatuletea passport of exit and entrance. I don't know how it is called. So nikasema ah, kuna kaukweli hapa because people are on my neck, watu kwa WhatsApp, nini inbox, and kasema ah, hao watu ndio drivers wangu hapa, kama wanaona kuna kaukweli, let me withdraw kidogo. So akakuja hapa tukamchangia. When I was changaring, nilikuwa naimba hii maneno ya "This is the last child," because ameniambia amepoteza watoto, huyu ndio mtoto mwenye amebaki naye wa mwisho. Maybe she was telling us that ili tuendelee na mchango. But another question is, penye anaishi sahii ni penye amenunua ama amerent?
Hiyo ni rented. Hata mwenye hiyo plot is my friend.
Hiyo ni rental. Abundance, in the meantime, before we go on, kuna mtu anasema nimedistract hii story from Mwakio. I mean, can you take charge there?
The discussion was hiyo.
Na
Ai, what now?
You people, you want us to discuss Mwakio? Huh? Moderators, do your work down there. Moderators, do your work. How did you come up with this number of husbands that you're gonna two husbands? Because maybe one of them is the one who went to the morgue to ask for nini mtoto.
Ni ukweli kulikuwa na hiyo, walikuwa wanavutania because the mmoja hakuangi is a driver na mwingine sasa anakuanga hapo home, anakaa hapo. So neighbors even have been wondering how she lives with two men in the same house. It was absurd. Watu hawako wanajua ni nini inaendelea.
Seems the second one seems the second one is aware of the first one because itakuwaje namna gani? So now today ukienda kutembelea Winnie, she's okay, everything is moving on. Yani ako sawa sahi, si ndio?
Maisha inaendelea.
Okay. Okay, she posted weeks ago, sijui alinunuanga mashini gani. Is it real alinunua ama zile zilikuwa kujigamba tu?
Me what I know, Winnie alikuliwa sana pesa na maaskari. What I know, askari walikula pesa zake mingi sana because ya hiyo kesi.
So I don't think alibaki na anything. I don't think alibaki na anything.
I think I can enforce that because
Yeah, why do you think alikuliwa pesa?
hata niliambia Don,
What was the offense? What was the offense?
niliambia Don hao mapolisi they don't seem interested in investigating this death.
What was the offense that could result to Kinyanjui kidogo tu. Kinyanjui nakupatia mic.
Kinyanjui kidogo tu.
What was the offense? What was the offense that could result to kukuliwa do na maskari Wambui?
Unajua there was that issue yenye watu walikuwa wameraise ya fraud, ati alikuwa anachangisha pesa. Hiyo issue kwanza ya fraud, ati alidanganya watu. So that was the thing. Hiyo I think hiyo ndio ilikuwa walikuwa na mthreaten nayo, walimkula pesa sana. Mwenye ananiambia siogopi, siogopi anyone. We can verify everything.
Okay. Wah, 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 wah.
So ATK,
Kinyanjui, ask that question.
let me take
Kinyanjui wanted to say something concerning hii kukuliwa doi na maskari.
kidogo
Don kidogo tu.
nakuja kwa hiyo story ya maaskari.
Kinyanjui
Don, you follow the what the boss is saying.
Nakupea nakupatia Don, relax kidogo tu dakika moja. Kinyanjui, you wanted to say something about hii kukuliwa pesa na maskari. Hebu ongeza hapo.
I also got the same impression. Those cops were not very interested in investigating the cause of death. And nikaambia Don, because one cop was even outrightly hostile, mpaka Don aka intervene. So Don, you can say your piece.
So and that's why if we people tungekuwa sober, all of us tungekuwa na same mind, trust me, tungejua ni nini ilifanyika. Since Wambui amesema hii story, and that is what pissed me off. There's someone talked to me akaniambia niachane na hizo story, nikaachana nayo. Our cops walikula pesa, and it's not like ni knowledge ama ni nini, it was so evident Winnie alidanganywa, walikula pesa kwake, and I'm very sure Winnie alipeana pesa mingi sana kwa mapolisi. We've dealt na maskari, tunajua the body language and all that. Venye tulikuwa kwa morgue, and I was very hostile with one cop. Mi nilikuwa mkali sana na alintimidate wakina Kinyanjui, but me, I never allowed him, I never gave him space to intimidate me. That guy was so overprotective about Winnie. Hataki hata sijui. In fact, he did not even want us to interrogate the pathologist in the first place. Alikuwa amekataa. Tulipiga simu Nakuru tukacomplain. Kinyanjui, you remember? Then I said, nyinyi watu ndo mumeleta pathologist, hatujaleta pathologist. Why is it so wrong for us to ask him a question? Naona nyinyi ndo mumeleta pathologist, we do not know him, so we have a right to ask a question. The pathologist was willing to be asked questions, but the police was so much defending him. Mpaka simu ilitoka juu akasema hapana, this matter iko na public interest, lazima watu waulize maswali. And let me tell you guys something. Hii story was very easy kujua ni nini ilifanyika. There's one letter, and I kept on insisting about that. Though that just one single piece of evidence, and I gave the police that task. Tunataka muinvestigate alafu mutupatie majibu. There's a letter that was written, a referral letter, but that was alleged to have been written by one doctor called Dr. Naomi Kinui or stuff like that. Huyu daktari alipatikana akasema she does not recognize that letter. Hiyo barua mapolisi walikuwa nayo among all the evidence, among all the materials walikuwa wamegather from Winnie kuwasaidia kufanya investigation. Then I pointed out at that letter, nikamwambia okay, because they said hawezi enda India or sijui the apparatus za serikali ziwezi kuwa facilitate kwenda India kuanza uchunguzi. The DCI was telling us that tukikuwa na Kinyanjui in his office. So what did I say? Not let us not go to India. India is a non-issue right now. There's a piece of evidence that you have, that letter. Can you investigate the genesis of that letter so that we know where that letter came from? Mko na apparatus ya kufanya investigations hapa Kenya. That doctor is a public figure, anajulikana. You people go to KNH, you people summon that doctor, mupeleke. Kuna venye hizi barua anapelekanga kwa watu wenye wana investigate and writings and all that. I don't know how they are called. Then he promised, alitu promise, tulikuwa na Kinyanjui, and Kinyanjui, you can confirm this. Wali promise they are taking up the matter seriously na wata request gari from the regional commander waende Nairobi waanze investigation, and then they will get back to us. Nothing like that has ever been done. So that little piece of evidence ingetusaidia kujua kiini cha hii story yote. So the police walienda wakanyamaza, and that's why I have kept on saying these people waliona there's a catch. Probably I don't know, maybe they threatened her, maybe walisema, "Oh, hii kesi iko hivi, utakuja kufungwa, itakuja, people are complaining against you," nini. And I feel Winnie alitoa pesa mingi sana kwa mapolisi. And Winnie herself even told us, and I told you people, why is it that the police are requesting Winnie kulipa a public pathologist? It is the police now investigating this matter. They should be able to come with their pathologist kufanya investigation. I can't remember the figure that Winnie said, but Winnie said hawa watu wanataka pesa kwake, na nikamwambia Winnie, there's no need utoe pesa, but kama uko na pesa cause watu walikuchangia pesa, you still have money, you go pay them. But I don't feel that unafaa kutoa pesa nao ndo investigate your story. So she also paid, gave the money to pay that pathologist. So we don't know how much that was given. I didn't want to come in between because sikuwa nataka kuingilia maneno yenye sijui. So kitu Wambui amesema it is true because from the body language hawa watu waliramba Winnie pesa mingi sana.
Okay, let me say two things.
So you people, Kenya ngoja, you people, you gave up at the wrong time. Munge push, you were so close to getting the truth, lakini muli give up because I think hiyo wakati even the police kama ingekuwa wameona public became very interested in it, mungetoboa. Lakini the moment you people gave up and this girl was just giving money, hapo ndio shida ilitokea. We can never know exactly what happened to this child, exactly what was happening. Hiyo ni kama iliisha hivyo.
The problem is when people started attacking us for no good reason, watu wakaanza kukuja na mastori zao, oh, sijui people even said Winnie alitupatia pesa.
Money was
There was an allegation that even Winnie gave us money. And I was like, I wish people knew that hii kitu ni rahisi sana kujua ukweli. If all of us tungekuja pamoja, we do this thing, trust me, tungejua kweli because it was so easy. That thing was so easy to know what happened. We had a meeting with the DCIO nikikuwa kwa ofisi na Kinyanjui because the other lady was not there the second time. And I told him, you have a single piece of evidence at your disposal, uko nayo. Use it to find out the truth. We don't need to go to India. Use that piece of evidence that you have to find out the truth and tell us what happened. Because ingejulikana that that letter is fake, then the person who had that letter angekuja kutuambia hii barua ulitoa wapi. And that's why niliambia Kinyanjui hiyo story ya Priscilla itakuja kutokezea tu maybe after some time hiyo story itakuja kutokezea if she was involved in this or not, because I feel kuna mtu alidanganya Winnie ku obtain these fake documents, because Winnie maybe akuwa na hiyo knowledge. Kuna mtu maybe alimtrain kupata these fake documents. And I told the DCIO, mtakuja kujua ukweli iko wapi na mtakuja kujua ni wakina nani walienda kutafuta hizi documents na tutakuja kujua zilipatikana aje and what was the purpose. So they have never communicated up to date. Someone communicated to me, someone called me and talked to me, achana na hizo story nini, watu wakaanza kunitusi, oh sijui, nikasema okay, this thing is causing me much drama, let me leave it alone. I left it at that.
But you were all right. There was something that was very off about the whole case. Mulikuwa right, it's only that so many things happened, kukakuwa na division, but you were so close, so close to getting this girl to talk. Anyway, ninashuka. Thank you kwa kunipandisha juu.
Thank you for coming, Wambui.
For
Thank you for coming. Barikiwa sana.
Yeah, for those who may not know, the letter Don is referring to is the referral letter that took Winnie to India. It's alleged to have come from KNH. So we suspected it was a fake letter, na venye Don aliongea na huyo daktari mwenye aliandika allegedly, alisema haijui. So hii kitu ni scheme inakaa ilikuwa imepangwa from start, aende India aitishe pesa akiwa there or something like that.
Ng'ombe.
Yes, Betty.
Sorry, sorry for interrupting you guys. Kuna swali imekuwa ikiniwasha. Actually, it was not my question. Ilikuwa swali ya Abundance, lakini mi sikuiget clearly. So, Kinyanjui, this is my question to you, or rather, I repeat what Abundance said, asked. You said you saw the baby when it was alive, yeah?
Yes, he was alive.
He was alive. Oh, it's a he. Okay. And you were at the mortuary and saw the deceased.
Yes.
So my question, I think, nauliza tu, was it the same baby?
Yeah, 100% sure.
Okay.
You see, the thing is, kuna rivalry between two groups ya Mwakio na hii ingine ya kina JB. So kina JBs were thinking tumeenda huko kucheza games, ha? But I can assure you guys, hakuna kitu Don na Mwakio waliniambia ati tucheze game. We just, na in fact mimi ndio nilienda mochari, walichelewa, walikuja, walifika usiku saa 1 hivi, saa 2. So mimi hakuna pale hata
Okay, so it was the same kid you saw when you took the fruits, yeah?
Yes.
Okay, hivyo tu ndio nilikuwa nataka kujua. So the question is just whether the DNA matches.
That one I won't know.
Yeah, I'm saying that that is only the open question, but the two babies are identical.
I think one had died before.
No, I'm saying the one you took the fruits to, the one you, it's the same one who was at the mortuary, yeah?
100%, yeah.
Okay, that was just my question. Wacha nishuke. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua.
So I think confusion ilikuwa na I was not aware that hii rivalry it could go that far between these two groups. So hii group ilikuwa ina discredit what we are saying na si ndio tuko ground. I couldn't understand it.
Mims ameandika message. Mims is saying, Mims anasema usiwahi mtaje kuhusu fruits zake. Ni Mims ndiye alikupigia utume upeleke fruits kwa nani? Kwa Winnie.
So umesema amesema nisimtaje.
Eh, inasemekana ati ulimtaja.
Iko mtu alimtaja hapa ndio nikamtaja. Ukikumbuka vizuri mimi sikutaja huyo mtu. Hata hii nchi ile yuko nilisema ako abroad.
Who called you to go and deliver the fruits that you later said should not be eaten?
Okay. Tulikuwa na discussion about Winnie on the Wakio platform and the lady was there, aka offer ku console Winnie by sending her fruits because alikuwa na distress. Tulikuwa tunaona ni mama anatakana asaidiwe, ako na mtoto mgonjwa anatakana aende India, so that is how she saw she can contribute to console Winnie. At that time tulikuwa very sympathetic to Winnie. I hope I've answered the question.
Okay, kabla hiyo kitu ya Winnie hapa kuna asanti sana.
Okay.
Hapa kuna watu nilitusi sana na nimeona huyo nani Winnie anaitwa Kunlisas amekuja. Nilitusia na watu wengi sana kwa sababu ya Winnie na that thing still hurts me. Na that weekend I was crying here, hata sikuenda job on Monday and the same Monday one of my son came back akasema ni mgonjwa. It was so distressing. Queen Licious, pole sana wale nilitusi kwa sababu ya Winnie. I'm sorry na munisamehe. Hata sisi tulituma pesa na tukakoniwa. Anyway, she was or she will be the most smart con woman on TikTok. Na kutoka hiyo wakati mtu hata mazishi ama nini, sitaki, I don't want to involve myself. Hiyo kitu ya Winnie, it hurted, it depressed a lot of people, not only me. Na wale nilitusi kwa sababu ya Winnie, poleni sana, mnisamehe. Find a place in your heart, mnisamehe. Poleni sana. It was just yeah, poleni, wacha nishuke.
No, sawa Njeri.
Okay, it's okay.
Let me clarify this, eh?
Hiyo ndio itakuwa.
Na sitaki kutajwa tena na hii maneno. This thing hata haikuanza kwa Mwakio. It started kwa Tiffy.
Tukua hata tukua kidogo sana, tukua mimi, Kinyanjui, Okaro. We were just kuwa hata stori zetu. Shortly shortly Winnie akakuja akatupata hapo. Winnie kutupata hapo, then hata akaulizwa, yeye mtoto ako aje, unaendeleaje, hiyo story, because she was moving anyway. So then for me, out of sympathy, nikasema niko na tumandizi, niko na ngwashe. Hiyo venye mnasema ati gunia moja full of fruits, it's not true. It was one combined of things, unaelewa? It was a combined things na ikuwa nini, and I was not there anyway. Wenye walipack, sikukuwa hapo watu wakipack. So saa zingine mkimake allegations anyway, hata kama
Yes, na utukumbuke ulituambia uko na fruits ndio unataka kucontribute. So we are going by your word.
Listen, yes, we were in fact hiyo time we were actually sympathizing, tunasema okay, maybe tumatunda hivi hivi. How come haku complain hata pesa M-Pesa nilimtumia?
Yeah.
Kenyans, you're very ungrateful. Na wengine hata hakuna kitu mnaweza tolea mtu hata dhao.
Yeah, but let me apologize to you, Mim, because of that thought that I had, and I voiced it to Winnie that maybe there could be something in the.
I mean, how can my fruits, by the way, my farm is very nini, iko nini, registered mpaka kwa nini. I export fruits Kinyanjui, so kindly.
Okay.
Wacheni kuharibia watu, it is certified by nini, HCD, okay?
Lakini Kinyanjui, tuambianeni tu kweli. Kwani hujui venye watu wa pikipiki huvaa juu ya baridi? Ukiona mtu wa pikipiki amevaa mask akakuja
Kwani mlikuwa mnataka mtu wa pikipiki avae suti?
bila helmet, yeah.
Okay, wacha nijibu hiyo.
That is not nice. That is not nice.
One will expect mtu mwenye
Alafu mtu wa nduthi ni wa nduthi, yeye kazi yake ilikuwa kuenda, hata mlikuwa suppose muende na yeye.
yes, wache nijibu watu. Huyo jamaa unajua ametoka mbali, alipofika hata hakutoa hiyo kofia. Unajua wenye mtu anataka fresh air ama mask utoe ubreathe because
Is it my problem? Mimi nilikuwa hapo. Unajua vitu zingine, I think argument zingine ni za utoto, kwa sababu how do you expect mtu wa nduthi akuje amevaa?
No, I didn't say it's your problem.
Ate nini? Yani focus more of the most important thing, what happened to the child, na mwache kuharibia mabiashara za watu. Ni kama wenye wananunuangwa unga hapa ama wenye wananunua mchele hapa. Ni kama niseme Abundance, mimi si kuingilia drama yako ya fish because hata hizo fish zako Abundance, ningesema pia mimi watu wangu wamehara, ungesikia aje? So sometimes hata wewe kuwa considerate na argument zingine hapa hivi ni za ujinga.
No, oh, Mims, you, no, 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 you want to go there?
So,
I'm trying even to defend everything. You will not paint me black, mama. No, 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 no. Hata si unasikia nikimuuliza alikuwa anataka huyo mtu aende na vest.
Ni kwa sababu yes, lakini usishout, usishout.
Ama hujasikia nikimuuliza what am I supposed to do?
No, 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 Abundance.
Nipasue shingo.
Skiza, Abundance, hii story yote sasa mimi unajua those are very serious allegations kwa sababu venye watu walikuwa naeka ni kama nimeweka matunda nini.
Nipasue shingo niende nipige. And that is why nimemwambia no, ana expect huyo mtu aende aje. Mtu wa nduthi lazima avae mask, avae helmet. Nimefanya nini mbaya? Nimefanya nini mbaya? Unaniambia don't paint me.
Mimi for me watu waache kudiscuss matunda zangu.
Paint aki, mimi sijaongelea biashara yako vibaya. Mimi sijaongelea biashara yako vibaya and mimi sijaongea vibaya yako.
Okay, can I say something? Can I say something? Vile hiyo mi
Yeah. Kwani mvuvi ndiye alienda kubeba matunda kutoka kia wapi wapi kwenda nayo wapi wapi? Mvuvi ndiye alikuwa huyo mtu wa nduthi? Ha?
Abundance. Can I say something? Pia ye pengine amefeel threatened vile ameambiwa pengine fruti zake zilikosa kuliwa, watu wakifikiria ziko
just cool down.
Na nimeambia mpaka Kinyanjui.
na yeye hakusikia wewe ukimprotect, manake wewe umemprotect pia umesema yani pengine hakusikia, maybe ako overwhelmed, unaona, maybe ako overwhelmed vile juu watu ni kama wamestate allegedly ni kama fruits zilikuwa na sumu, ndo akaambiwa watu wakaambiwa wasikule fruits, lakini wewe mwenyewe kuna kitu umesema hapa in her defense, maybe hiyo imempita, unaona.
Mims amesema usimention tena. Sawa. Si hataki.
So you guys, two of you, msi have issues, nani Nims na Abundance.
Yawa, mpaka naambia Kinyanjui, wewe ulikuwa unataka mtu wa nduthi avae aje? It's obvious watu wa nduthi huwa wanakuwa na mask, na huyo mtu alikuja long distance na alikuwa lazima akuwe na element. Ulikuwa unataka avae vest na short ni kama anatembea. Is that a wrong question? Yenye sasa ananiingizia samaki. And for your information, I don't sell samaki on TikTok. So mtu asifikirie kunitajia samaki utakuwa unaniumiza. I found after kutusiwa na hizo samaki, nilipata shule na hospitali napelekanga. Wenye wanaoda samaki, you have to give me 3, 2, 3 days ni kufix tu, but samaki yangu inaenda yote. Ni neema ya Mungu. So msinithreaten hapa. Mi siongeleangi biashara za watu vibaya.
Okay, YTK, I beg to drop.
Hey,
Si tuko sawa sasa. Thank you for your time, eh.
Sawa sawa.
Aya, poa Don.
Down, it's okay. Thank you for coming pia.
Na jioni njema. Sawa sawa.
Who are these people that are requesting to come?
Mimi, let me elaborate on that guy. Huyu jamaa wa piki ametoka long distance, the sun was very hot. Amevaa balaclava ile kikuzu wanaitanga mboshori. You know ile ni kama ya sweta inabakisha macho peke yake. Alafu amevaa face mask on top. That looked very odd and suspicious. Hakutoa hata nini kubreathe hiyo face mask.
Eh, Kinyanjui, Kinyanjui, hapana.
So that is all I'm saying.
Kinyanjui, you are inciting.
Unafaa kuunderstand
Stop with the pikipiki story. Una incite.
I'm just trying to explain to you why hiyo issue ya poisoning ilifika because
Kinyanjui, unafaa kuunderstand the
It's okay, mtu wa pikipiki anaweza pengine mtu wa pikipiki aliletewa, pengine yeye alikuwa pia na story yake, kwa nini anavaa.
nilionanga watu wanairaise sana.
You cannot sema ati mtu hajatoa akuwe na fresh air. Kwani wewe ndio una guide mtu awe na fresh air ama asiwe na fresh air? Ni choice yake.
Unajua wewe hukuwa na hujui who I am and what can happen to me.
Yeah, just stop alligating vitu huko sure.
I'm explaining what I saw and what I saw.
You're trying to say somebody something had poison. Stop it. It's somebody's business here.
I'm not saying that. In fact, I'm clarifying.
Just stop it. You're alligating. Those are allegations.
Mama Sita, wewe uko na shida, lakini tuendelee tu.
Na kabisa niko na shida kwanza na wewe.
Sawa sawa, endelea.
Hata nimekasirika yangu yote, hata sina swali. Winter, Winter chukua mic. Winter, Winter chukua mic kama kuna swali ama kuna anything to say.
Ngoja niseme kitu abundance. Mimi, you see this somebody called Kinyanjui.
Betty.
I don't know him. I just leo ndo namuona kwa hii platform. So anything I'm saying, anything I'm talking, it's in accordance with what he's presenting, his presentations on this platform. I have no clue who this person is. I don't even want to know. But according to what he is talking, kujicontradict, kusema A mara C, hiyo ndio hiyo character yake ile anaileta hapa. That's why it's called a judgment of character. So I'm judging the character. That's it. Kusema yeye niko na shida naye, me I don't know who this person is. Unaona, yeye ametaja jina yake, mi nikaingia Google.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.